Wakenya mbalimbali walijitokeza na kushiriki matembezi ya kuadhimisha siku ya watu wasioona duniani, akiwemo Jaji Mkuu Willy Mutunga.
This is the first time we are celebrating this day in Kenya, and we intend to make it big in the years to come.
Lengo kuu la matembezi hayo lilikuwa ni kuhamasisha umma kuhusu watu walio na ulemavu wa kuona na jinsi walivyo na uwezo wa kujitegemea pamoja na kusherehekea mafanikio yao.
Let us learn to accommodate them. Let us learn to accommodate their challenges. But they are equally able, just like we all are.
Ni katika hafla hii ambapo Jaji Mkuu Willy Mutunga aliwarai wananchi kuwajali watu walio na ulemavu na kuacha ubinafsi.
The problem we face in this country is that we have ceased to be human. It's a culture that we have to start building again because we are becoming too individualistic. We think about ourselves, we don't think about communities, we don't think about people with a disability. And we just have to stop and think about this.
Mutunga alikashifu vikali mila na tamaduni ambazo zinawapuuzilia mbali na kuwatenga walemavu.
Whether there is a culture that says people are born blind is a curse. I mean, we should have graduated from that culture a long time ago, because it's very inhuman. I don't know how those parents will feel when these kids now are graduates and they come back home. I really don't know.
Aidha, aliyaomba mashirika pamoja na kampuni kuzingatia kutekeleza sehemu ya katiba inayopendekeza kwamba 5% ya wafanyakazi wanapaswa kuwa watu walio na ulemavu. Shirika la walemavu wa kuona nchini aidha limesema kuwa litashirikiana na mamlaka ya usalama barabarani nchini pamoja na wadau wengine katika sekta ya uchukuzi ili kubuni mikakati ya usafiri itakayowakimu walemavu wa macho.
Asante sana. I'm very happy to be with you.
Diana Kendi, QTV.
I'm a part, we are.